Kuwe na mikakati mbalimbali ikiwemo ya uimarishaji wa huduma za maji, afya na mazingira, huduma za tiba na nyingine nyingi. Na nafikiri mnaweza kuona huduma hizi nyingi zinaendelea. Tumeona uimarishaji wa huduma za upatikanaji wa maji zinavyoendelea. Tunawashukuru sana wenzetu wazawa na watu wengine. Tunawashukuru vile vile mashirika mbalimbali ya UNICEF, WHO na wengine wote ambao tumekuwa pamoja nao sana katika kuhakikisha kipindupindu kinaondoka hapa Zanzibar. Si kazi ya siku moja, na kama mnavyoona ni imepangwa hii kukamilika kwa miaka 10. Kwa hiyo sio kazi ya leo na kesho, ni mwendelezo wa jitihada hizi. Sasa katika mwendelezo huo kuna mkakati mwingine ambao Wizara ya Afya tumeupanga ili kuongeza nguvu pale ambapo tumefikia. Mkakati huu ni chanjo ya kipindupindu au tunaita kwa Kiingereza, Waingereza wanaita oral cholera vaccine au kwa ufupi OCV. Tumepanga kuitoa chanjo hii itatolewa katika maeneo maalum machache, sio Zanzibar nzima. Tumechagua maeneo ambayo mara nyingi yamekuwa yakiathirika zaidi kuliko maeneo mengine na maradhi ya kipindupindu, ambapo kutokana na tafiti zetu mbalimbali na ufuatiliaji wetu wa milipuko ya nyuma iliyopita tumeona maeneo karibu 33 ambayo mara nyingi yamekuwa yakiathirika sana, na maeneo hayo yatapatiwa chanjo ya kipindupindu katika zoezi hili. Tunategemea zoezi hili litafanyika tarehe 3 hadi tarehe 7 ya mwezi Julai katika awamu ya kwanza, na baadaye dozi ya pili kwa watu wale wale itarejewa tarehe 31 Julai hadi August, tarehe 4 August. Chanjo hii kama mtakavyoona itatolewa katika awamu mbili, inatolewa kwa dozi mbili. Unapatiwa dozi ya kwanza, halafu baadaye katika kipindi cha wiki 4 hadi 6 unapatiwa na dozi ya pili. Kwa hiyo ili kukamilisha chanjo hii basi mtu lazima apate, ni vizuri akapata chanjo zote mbili ili kupata kinga kamili. Kama nilivyosema mwanzoni, chanjo hii si kitu kipya sana. Chanjo imekuwa ikitolewa katika maeneo mengi duniani. Nchi za hapa Afrika tu karibu nchi chini ya 6 mpaka 10 zimeshawahi kutoa chanjo hii. Hata sisi wenyewe Zanzibar tulishawahi kutoa chanjo hii. Nafikiri wengi wetu, nazitizama sura hapa naziona nyingi, itakuwa tunaweza kukumbuka. Mwaka 2009 tulitoa chanjo kama hii. Katika wakati ule tulitoa katika maeneo machache kidogo, tulitoa katika shehia 6 tu za mjini Magharibi. Lakini mara hii tumeongeza wigo ambapo tutatoa chanjo karibu katika shehia 33. Kwa hiyo utaona kiasi gani tumeongeza wigo wa chanjo hii. Chanjo, narudia tena, imeshatumika maeneo mengi, si kitu kipya, na maeneo mengi ya hayo ambayo wametoa chanjo hizi basi wamepata mafanikio makubwa. Na sisi labda kama tunahitajika kuwakumbusha ni kwamba baada ya chanjo ile 2009 kwa bahati nzuri hatukupata kipindupindu mpaka 2015, 15 na 16. Kwa hiyo utaona karibu kipindi cha miaka 5 hapa tulikaa bila kipindupindu. Tunafahamu kwamba kupungua kwa milipuko hii sio kwa chanjo peke yake. Bila shaka ni chanjo pamoja na mikakati mingine inayoendelea ikiwemo ya kuimarisha huduma za maji na afya mazingira nchini. Sasa lengo kubwa hasa la kukuiteni wenzetu waandishi wa habari ni taarifa hiyo moja kwamba tarehe hizo tutakuwa na chanjo, lakini lengo la pili au sehemu B ya taarifa hii ni kuwapatia maelezo ya ziada, kuwapatia mafunzo kwa kiasi fulani juu ya chanjo hii, ili pale ambapo tunazungumza na wenzetu Nyinyi tunajua mna midomo yenu mikubwa kidogo, sauti zenu zinafika mbali. Kwa hiyo tuhakikishe tunafikisha sauti hizi, tunafikisha elimu hii na taarifa hizi kwa usahihi na kwa upana wake. Kwa hiyo timu iliyopo ya wenzetu kutoka Wizara ya Afya na Shirika la Afya Ulimwenguni imekuja leo kuja kutoa taarifa hizi, kutoa elimu hii kwa waandishi wa habari ili zitumike taarifa hizi katika kuelimisha jamii kwa upana wake. Kwa hiyo niwaombe tu tuwe makini, tutulie. Baada tu ya kumaliza mimi maneno yangu machache ya ufunguzi, tutaiachia hii timu itatoa elimu kutoka A up to Z, na kama kuna herufi nyingine pia unaweza kuuliza kutoka A up to Z juu ya chanjo hii itatolewa, na hakutokuwa tunategemea au tunataka mnaondoka hapa kusiwe na doubt yoyote juu ya chanjo hii. Tutaambiwa hapa aina gani ya chanjo, faida zake, utaratibu wake utatolewa hapa, shehia gani zitatumika katika zitachanjwa katika zoezi hili na mengine mengi. Niombe tu tuwe makini, na baada ya hapa tuwaombe tena msaada wenu. Mmekuwa kwa kweli mkishirikiana na sisi sana, tunawashukuru, lakini kwa hili tuwaombe sana mtusaidie sana kufikisha ujumbe sahihi na kwa wingi kadri inavyowezekana katika jamii. Kipindi kilichopo si cha kutosha sana, ni kipindi kifupi, lakini naamini imani yetu ni kwamba kama tukijitahidi kuwaweka wananchi wetu, watu wetu katika mazingira mazuri, basi chanjo hii itatolewa kwa mafanikio na hatimaye kipindupindu kitaondoka Zanzibar. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana tena kwa mara nyingine, na naomba sasa hivi niwaachie wenzangu waanze kutoa hilo ambalo tunaliita darasa, ili na nyinyi mkatusaidie kufikisha ujumbe huu kwa jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo nadhani wengi wetu tunajua maradhi ya kipindupindu sio maradhi mapya hapa Zanzibar, na yalianza toka miaka 1800 huko, lakini tu hakukuwa na uripoti mzuri, documentation haikuwa nzuri. Lakini hasa tulipoanza kuripoti hapa Zanzibar maradhi haya nilipotokea ule mlipuko mkubwa wa mwaka 1978, na kutoka mwaka huu 1978 basi Zanzibar ishakumbwa na matukio 19 ya milipuko ya kipindupindu, ambapo watu takriban 13,769 waliweza kuugua na vifo vinakadiriwa kuwa ni 493. Kwa hiyo kutoka miaka hiyo tumesema milipuko mingi ilitokea, lakini mlipuko wa mwisho kama alivyosema mkurugenzi ulitokea mwaka 2015 na mwaka 2016 ambapo watu 4330 waliugua kipindi hicho na watu 68 waliweza kupoteza maisha. Lakini hii tunasema ilikuwa ni underreported kwa sababu watu wengine walikuwa wakiugua katika jamii, walikuwa hawafiki kituo cha afya na ripoti zao hatukuweza kuzipata sawa sawa. Wilaya zilizotoka wagonjwa katika kipindi hicho, tukizungumzia zaidi kipindi cha 2016, lakini pia kama alivyokuwa akisema mkurugenzi, kutokana na tafiti mbalimbali zilipofanywa, watu walipokuwa wakichukuliwa maelezo, basi wilaya hizi zilionekana mara zote ndio milipuko ilikuwa ikitokea, na wilaya hizi ni kama tunavyoziona kule mbele, wilaya ya Magharibi A, Magharibi B, wilaya ya Mjini, wilaya ya Kaskazini A, wilaya ya Kaskazini B, wilaya ya Kati, wilaya ya Kusini, lakini kwa upande wa Pemba, Micheweni na Wete. Kwa hiyo mara zote ilivyokuwa ikija milipuko hii hazikuweza kunusurika. Lakini wakati zinakumbwa na matatizo haya, ilikuwa sio shehia zote, kulikuwa kuna shehia maalumu ambazo ndo kipindupindu kinatokea, tutaona huko mbele ya presentation hii. Kwa hiyo hii tulitaka tu turipoti kwenu katika hichi kipindi cha 2015 na 16 wagonjwa wa kipindupindu kwa umri na kwa umri, lakini hii hapa Unguja. Kwa hiyo kwa Unguja umri ulioathirika zaidi ni umri kuanzia miaka 5 mpaka miaka 29, pale tulipoweka alama nyekundu pale. Kwa hiyo hawa ndo waliougua sana na waliokufa wengi walikuwa katika kipengele hicho. Twende mbele. Lakini kwa upande wa Pemba ilikuwa ni tofauti. Waliougua na kufa walikuwa wengi kuanzia miaka 2 mpaka miaka 14. Ndio kama tunavyoona. Twende mbele. Hii ilikuwa ni kueleza tu machache vipi kipindupindu hichi kinaweza kueneza, na pengine labda itatuingia katika akili zetu kwa nini labda maeneo hayo ambayo yalikuwa yakitajwa.
Vimelea vya kipindupindu vinapatikana kwenye kinyesi cha mtu aliye na maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu. Kipindupindu kinaenezwa kutoka kwa mtu mmoja aliye na kipindupindu, kinyesi chake kikiingia kwenye maji wanayokunywa au kupitia chakula wanachokula. Ndio maana tukawa mara zote tunahimizwa tuchemshe maji au tuhifadhi chakula vizuri. Ndio tukawa sana tunapambana hata nao kina mama ntilie, kwa sababu tunajua kama ni chanzo kikubwa cha haya maradhi ya kipindupindu. Kama tunavyoona kule, ile picha ilichukuliwa India, lakini bomba lile limepasuka, bomba la choo, alafu kuna vyanzo vya maji yanaingia, watumiaji hawana habari, wanachukua maji yale na wakaweza kupata kipindupindu kwa wingi sana. Lakini kila jambo lina mwarobaini wake. Kuna njia pia za kuweza kujikinga na hichi kipindupindu. Kwa hiyo nini tufanye kwa kuweza kujikinga na hichi? Ni kunywa maji safi na salama. Hapa tunazungumzia maji yaliyochemshwa au kuwekewa dawa maarufu ile dawa ya water guard au chlorine. Lakini pia kunawa mikono kwa maji ya kutiririka pamoja na sabuni. Tunajua kunawa mikono kuna faida nyingi, tunaweza tukajikinga na kipindupindu lakini na maradhi mengine ya kuambukiza. Lakini tunaambiwa pia jenga na tumia choo, usijisaidie nje au kwenye vyanzo vya maji. Najua wengi ni wastaarabu, tunatumia vyoo, lakini kuna wengine, kuna mila bado zinatumika, wanajenga vyoo lakini hawavitumii, wanasubiri wageni. Wengine hawajengi kabisa, wanajisaidia maporini. Kwa hiyo kuwepo hapa iwe ni chachu pia kupeleka elimu kwa jamii, kwa waliokuwa hawajalitekeleza vizuri jambo la kujenga choo na kutumia, waweze kufanya hivyo. Bado kuna wilaya, kuna shehia ambazo hii mambo ya vyoo yako chini sana. Kwa hiyo kama halitofanyika hilo pia tutakuwa hatufiki kule tunakotaka kwenda. Lakini tunaambiwa pika chakula vizuri na ukile wakati kikiwa bado kimoto. Na tunaambiwa funika chakula na maji, yani maji na chakula ukihifadhi vizuri ili wasiingie wadudu wanaorukaruka kama nzi na wengine wanaweza kuweza kusambaza kipindupindu. Lakini osha matunda na mboga mboga za majani vizuri kwa maji safi na salama. Weka mazingira safi, tunasisitizwa kila siku. Lakini la mwisho hili ndo ambalo limetuleta hapa ni kupata chanjo ya kipindupindu. Tumeliweka mwisho kwa sababu linatoa kinga, lakini sio ya maisha yako yote. Kuna muda wake wa kupata ile kinga, lakini ukiyafanya hapo juu utapata kinga ya milele. Sasa hivi twende kwenye zile taarifa za chanjo yenyewe. Chanjo ya kipindupindu itakayotolewa hapa Zanzibar ipo kwenye mfumo wa kimiminika na sio sindano. Kwa hiyo yeyote atakayekwenda kule atakayechomwa sindano akaambiwa labda ni chanjo ya kipindupindu, hiyo sio, ni nyingine. Si yetu tutakayotoa hiyo Shanchol unayoiona pale, basi ni ya kimiminika. Anakunywa hivyo, wala si matone. Akaja akaambiwa tone moja ushapewa, kilichobakia utakuja kunywa kesho au utapewa mwenzako, sio. Ni kichupa kile pale na mtu anatakiwa kupewa chote. Itatolewa kwa njia ya mdomo. Kichupa kimoja kina ujazo wa mils 1.5. Mtu anayepatiwa chanjo hiyo anatakiwa kunywa yote bila kubakisha. Tunasema tena na tena, sio kampeleka mtu mtoto tukasema mwanangu mdogo apewe nusu, hatopata ile dozi ambayo inakusudiwa. Twende mbele. Lakini mtu ili apate kinga kamili lazima akamilishe dozi mbili za chanjo. Mkurugenzi alieleza pale, chanjo hii itatolewa katika awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza tulisema itatolewa tarehe 3 mpaka tarehe 7. Akishakupewa chanjo ile atapewa kadi kama mnavyoiona kule. Kadi ile itajazwa vizuri, patikula zote zile zinazotakiwa kujaza chanjo. Kadi ile atatakiwa kuja nayo tena wakati wa dozi ya pili ya chanjo hii. Asipokwenda na ile kadi, hakutokuwa na ushahidi wa yeye kuchanjwa na hatuweza kupatiwa chanjo. Kwa hiyo chanjo ile pale inatakiwa kutunzwa vizuri. Kwa hiyo kabla kuondoka pale kwenye kituo uhakikishe umepewa kadi, na kama hujapewa dai. Na tuweza hata kudevelop drops mbalimbali kuambia watu dai kadi yako. Pengine labda waje watu wengi, mtu asahau kumpa, aweze kukumbusha. Sasa tuende kwenye usalama wa chanjo. Chanjo hii ni salama na imethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni, I mean WHO, lakini na ZFDA pia, yani hii ya hapa kwetu nchini. Pia ishatumika katika nchi kama Ethiopia, Zambia, Msumbiji na kadhalika. Hizo ndio nchi zilizotumia chanjo hii hii ya Shanchol na imetoa matokeo mazuri.
Na haijatoa yale madhara makubwa zaidi ya maudhi madogo madogo, labda mwingine kaenda kachefuchefu kapata sijui tumbo limemuuma, lakini baadaye linatulia. Hakuna madhara makubwa yaliyoripotiwa kupitia chanjo hii. Watu wenye magonjwa sugu na maradhi ya muda mrefu pia watapata chanjo hii. Kwa hiyo tuseme mtu ana maradhi ya presha, ana maradhi ya sukari, ana maradhi ya ukimwi, haitamzuru chanjo hii kupata, atapata. Lakini chanjo hiyo ni ya kunywa na ina dozi mbili. Ili kuweza kupata kinga imara ni lazima mtu apate dozi zote mbili. Dozi ya kwanza atakuwa na kinga kwa muda wa miezi 6, lakini akikamilisha dozi zote mbili atakuwa na kinga ya miaka 3. Kwa hiyo yule mtu atakayekwenda tarehe 3 pale mpaka tarehe 7 akipewa ile chanjo atakuwa na kinga ya muda gani? Miezi 6. Lakini atakapotunza kadi yake vizuri, akirejea tena kupata chanjo ya pili atakuwa na kinga ya miaka 3. Na atakapofanya mambo ya usafi na mengine atakuwa na kinga ya milele. Twende mbele. Lakini lini chanjo hii inatolewa? Chanjo hii itatolewa tarehe 3 hadi tarehe 7 kwa ile dozi ya kwanza. Lakini dozi ya pili itatolewa tarehe 31 hadi tarehe 4 mwezi wa 8. Kwa hiyo hapo mtu akimaliza hapo tarehe 31 mpaka tarehe 4 atakuwa tayari ana kinga ya miaka 3 ya juu ya maradhi ya kolera. Sio yale ya kuharisha, maradhi ya kolera. Sio kaona mwanangu kapata chanjo mbona jana kahara. Kuna tofauti. Lakini pia kuna wasiostahiki kupewa chanjo hii. Kama zilivyo dawa nyingine, basi na chanjo hii nayo. Watu wasiostahiki kupewa chanjo hii ni wale watu labda waliwahi kudhuriwa na chanjo hii pale mwanzo. Tuliambiwa chanjo ilitolewa mwaka 2009. Kama aliwahi kupata hii chanjo labda akapata mapele, akapata nini, basi hatoweza kupata chanjo hii. Lakini pia mama wajawazito na watoto tumekosea pale. Ni mama wajawazito. Ilikuwa na wanaonyonyesha, lakini tukaona mtoto wa mwaka mmoja anapewa chanjo. Kwa hiyo tukaona haito sound kusema kwamba ananyonyesha hapewi. Ni mama wajawazito na kwa wale wagonjwa mahututi. Sijui kwa kuna mgonjwa wako wa ICU tukasema lazima upate chanjo madhali unakaa magharibi au hawatahusika huko. Lakini pia tuzijue wilaya na shehia zitakazopatiwa chanjo. Actually wilaya ni zile ambazo nilikuwa nimezitaja kule juu, lakini hapa tumeona tuzieleze tena ni wilaya ya mjini. Na katika wilaya ya mjini shehia ni zitakazopewa chanjo ni Shauri Moyo, Mwembe Makumbi, Chumbuni, Kwa Mtipura, Amani, Kilimahewa Bondeni pamoja na Jang'ombe. Na ndo ndiko ambako milipuko mikubwa ya kipindupindu ikitokea basi wale hawaachwi kila siku. Na tukija wilaya ya Magharibi B basi ni shehia ya Kinuni, Dimani, Mwanakwerekwe, Magogoni, Fuoni, Kibondeni, Tomondo na Meli Nne. Lakini kwa Magharibi A ni Mtopepo, Mwera, Mtoni, Bububu, Welezo na Mtoni Kidatu. Ila wilaya ya Kaskazini A ni shehia ya Mkokotoni, Kikobweni na Bandamaji. Twende mbele. Na wilaya Kaskazini B pia watapatiwa chanjo katika shehia ya Mangapwani. Ila wilaya ya Kusini watapatiwa chanjo hii katika shehia ya Kitogani na Muungoni. Wilaya ya Kati nao watapatiwa chanjo katika shehia ya Ukongoroni. Lakini Pemba pia chanjo hizi zitatolewa kama tulivyoonesha mwanzo kule wilaya ya Micheweni pamoja na wilaya ya Wete. Na wilaya ya Micheweni shehia zitakazopewa chanjo ni Mbuyuni, shehia Mbuyuni, Maziwa Ng'ombe pamoja na Micheweni yenyewe pale center. Lakini wilaya ya Wete ni shehia ya Kojani na Kiuyu Minungwini. Lakini jukumu letu nini wanahabari katika hili? Tuna jukumu kubwa sana, mkurugenzi alianza kusema pale, lakini na mimi naona niongezee pointi zangu. Jukumu lenu kubwa ni kuelimisha na kuhamasisha jamii juu ya chanjo hii. Waikubali, waiamini, lakini pia waweze kuhudhuria kule kwenye hizi chanjo, kwa sababu ili tuweze kudhibiti maradhi haya ya kolera lazima twende kwa pamoja. Sio huyu kishapata chanjo huyu kabaki. Kama tulivyosema, kinyesi cha mtu mwenye kolera kinaweza kumwambukiza mwingine, kwa hiyo tutakuwa hatufiki tunakotaka. Kwa hiyo kuelimisha wanahabari wengine, tuna imani kwamba Zanzibar kuna wanahabari wengi sana. Nyie mmekuja kama ni sample tu ndogo. Kwa hiyo imani yetu mkitoka hapa mtaenda kuelimisha wengine Ili elimu izidi kusambaa kwa haraka na kwa watu wengi zaidi. Lakini kuzifanyia kazi tetezi zitakazozuka kuhusu chanjo hii. Tunajua kila jambo lina tetezi zake. Kama mfano uzazi wa mpango, si tetezi nyingi zinazuka. Tunapewa hichi ili hivi. Chanjo nyingi zikizuka tumepewa hizi, labda Waafrika tuko wengi, tunatakiwa kupungua, na pengine labda maeneo tunayotoa Micheweni, kaskazini kule ambako watu wanazaa sana, waseme wao wanataka kupunguzwa kasi kidogo. Sio kweli, chanjo hii tunatoa kwa ajili ya kudhibiti kipindupindu. Lakini pia kuiondoa hofu jamii, wasije wakaona tunashushiwa tu machanjo tunataka kuuliwa. Hauliwi mtu, anakingwa tu na kipindupindu. Kwa hiyo asanteni sana.
Unapata kinga ya miezi 6. Ukikamilisha dozi ya pili basi ni miaka 3. Ni kweli na ni kwamba hatutilii mkazo kama alivyosema Halima kwamba chanjo ndio njia pekee ya kuepukana na kipindupindu. Kama mazingira yako bado hujayaweka salama, hata baada ya miaka 3 utaendelea kupata. Kwa hiyo chanjo ni mbadala, kwamba wakati jitihada zingine zinaendelea za kuweka mazingira yetu salama, hasa kukazia masuala ya usafi, na kwa sababu tuko kwenye hatari kubwa zaidi ya ugonjwa wa kipindupindu, basi tupate chanjo. Nafikiri tukiangalia mitaani huko kuna miundombinu kama ya maji inawekwa salama. Kwa hiyo chanjo ni njia mojawapo. Swali la Isa aliuliza maswali matatu, akazungumzia projection ya shehia 33 na sasa ni shehia 34. Pemba kule tumeambiwa shehia ya Kojani imegawanyika mara mbili. Lakini ukiangalia target population ni watu 327,000 ambao tutakwenda kuwachanja. Kwa hiyo na hili naomba mtusaidie, watu 327,000 wanaotokana na hizi shehia 33 au 34. Swali lake la msingi juu ya hofu, hili ni kweli ni mlima mkubwa ambao sisi pamoja na ninyi wanahabari inabidi tuupande, kwamba ukiangalia hasa kwenye social media ambapo kila mtu anafikia siku hizi, kuna mengi sana yanazungumza kuhusu COVID, chanjo ya COVID, na sisi tunafanya chanjo ya kipindupindu katika mazingira ambayo tayari kuna hali ya sintofahamu ya COVID. Kwa hiyo hili nafikiri tukubaliane kwamba ni jukumu letu sisi sote kutoa elimu kwamba kipindupindu kipo na hatari ya kutokea mlipuko ni kubwa, lakini cha msingi ni kwamba chanjo ya kipindupindu haina madhara yoyote. Na kama alivyosema mwasilishaji, hii chanjo hauchomwi sindano, ni unachukua matone ambayo unakunywa. Kama ni mtu mzima unakunywa mwenyewe, utafunguliwa kichupa chako kidogo mils 0.5, utakunywa, utameza, inaingia kwenye mfumo wa chakula, wala haiendi kwenye moyo. Yule aliyeogopa moyo, haiendi kwenye moyo, yenyewe inaingia kwenye mfumo wa chakula. Ndio maana wasema hakuna madhara ambayo yamerekodiwa mpaka sasa hivi. Akazungumzia swala la kina mama wajawazito. Ni kweli ukiangalia ukisoma masharti yake haina madhara, lakini haikufanyiwa tathmini ya kina kuhusu kina mama wajawazito, lakini haina madhara. Na vile vile tutakwenda kutoa chanjo kwa watoto wa umri wa mwaka 1 na kuendelea. Kwa hiyo wale ambao hawajatimiza umri wa mwaka 1 wale tunawaacha wale. Swala la msingi kabisa ambalo ni changamoto nyingine, mlima mkubwa wa pili kuupanda, ni wale wanaohama. Sasa kimkakati, nafikiri wenzetu wa Wizara ya Afya watatueleza, tumejiandaa. Kutakuwa na vituo vya kutolea chanjo ambavyo ni fixed, vile ambavyo ni vya havihami, si ndio? Lakini kutakuwa na mobile vaccination post, vituo vya kuhama. Kwa hiyo wakati mwingine labda kama wavuvi wanakwenda kuvua kwa muda, itabidi tuende nao huko. Mnaita dago, kwenye dago itabidi tuhame nao ili tuwapate wote.
Dago.
Lengo letu ni kwamba tuna target tupate walau tufikie asilimia si chini ya 90. Walau asilimia si chini ya 90.
Kwamba kwenye hizi sheria ambazo mlipuko unatokea mara kwa mara, walau tusimwache mtu mmoja, kwa sababu inawezekana huyo tunayemwacha ndio labda amebeba wale bakteria. Kwa hiyo unakuta dozi itakuwa inaendelea. Kwa hiyo ni mlima wa pili ambao sisi pamoja na ninyi wanahabari tuupande, ili wale ambao wanahama tuwafikie wote.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.